Tunapoitisha kikao hicho, lazima tuangalie wale watu ambao wako kwenye vile vyanzo, waitwe waheshimiwa madiwani, lakini pia kuwepo na watendaji wa kata, jadiliana namna gani kila mtu atawezesha kukusanya kwenye chanzo chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi sana, mengine tulikuwa tunasema tunaomba tukae kikao sisi mkurugenzi, wewe, tujadili hili jambo. Mpaka dakika hii tunataka tuseme hapa, hapa sio sehemu yake. Tunaweza tukasema kwa mapana sana kwenye kikao cha pamoja, lakini miezi 6 imepita, hakuna kikao cha namna hii. Tunakoelekea sio vizuri sana. Tunazo changamoto zetu kama waheshimiwa madiwani, wataalamu pia wana changamoto zao, hatuwezi kuzungumza hapa. Andaeni kikao tuzungumze, tuirekebishe halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Hapo tunavyokusanya sana sana mchanga, maliasili kwa maana ya mkaa na leseni na kadhalika, lakini vyanzo vingi sasa hivi kutokana na mambo ya vitambulisho ambayo imetufanya. Kwa hiyo ni kweli mwaka huu ni lazima tutakutwa na changamoto nyingi za ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo vyetu, lakini pia na mambo mengine ambayo ya ufanyaji wa kazi na kadhalika, ambayo yatufanya pia tuweze kukwama kwenye zoezi hili. Lakini pia tukumbuke baadhi ya vyombo vingi vimesimama kabisa kukusanya kabisa zaidi ya mchanga na mkaa.
Tulivyopata. Baraza lako tukufu linaomba sasa kikao kijacho kupata orodha ya wafanyabiashara wadogo waliopata vitambulisho walikuwa wameainishwa kwa kata, lakini pia mfanyabiashara huyo amepata kitambulisho ana biashara gani, ili na sisi tuendelee kufuatilia na kujiridhisha kweli hawa ndio waliotakiwa kupewa vitambulisho ama imekuwa ni wimbo wa kutukwamisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia upande wa pili tuangalie, wapo wasimamizi, wapo wakusanya mapato. Je, wanasimama wanakusanya kikamilifu? Je, wana changamoto ambazo zinafanya tusikusanye kisahihi? Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo vitu vyote tunatakiwa tuviangalie. Inawezekana tukawa tumeweka mtu lakini hatujamjengea miundombinu na mazingira mazuri ya kuona anakusanya fedha na anaweza akazifikisha kwa uaminifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchango wangu naomba niishie hapo.
Amejielekeza pale hususani malipo yasiyokuwa na viambatanisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni la muda sana toka tuanze vikao vyetu vya baraza 2015 hadi leo, jambo hili huwa linajitokeza na hatuelewi uchumi wake utapatikana vipi, kwa sababu mkaguzi anatoa maelekezo na management inakiri kupokea maelekezo, lakini mwisho wa siku hali bado inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna milioni 2,771,000 hazina viambatanisho ukurasa 5, lakini ukiingia ukurasa wa 6 kuna milioni 11,199,000 pia hazina viambatanisho, na kuna vocha milioni 7 hazikuonekana kwenye ukaguzi, lakini bado kuna taarifa ya maji kuna milioni 33 pia haionekani hela zake. Sasa hii ni shida. Ninaomba watu wa fedha wasimame watuambie hii shida inasababishwa na nini. Kila siku tunasema, mkaguzi anasema, lakini utekelezaji haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikae ili.
Hoja ya kukosa viambatanisho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme sababu kubwa ambayo imepelekea hoja hii ni kwamba wakati mwingine halmashauri inafanya malipo mbalimbali.
Lakini wahusika ambao wanafanyiwa yale malipo wanachelewa kukiri kwamba wamelipwa yale malipo. Tolee mfano mdogo, kuna vikundi vya YF na WF, yaani vya mikopo vile ya kina mama na vijana. Mara nyingi huwa wanapokea pesa, lakini huwa wanachelewa kukiri kwamba wamepokea pesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mjumbe ambaye ametoka kuongea, hilo swala tumeliona na tumeshaanza kuchukulia hatua kwamba sasa watu wanapofanyiwa malipo, manake tuhakikishe kwamba wanakiri kwamba wamepokea hayo malipo, na tunafanya jitihada hizo ili hizi hoja zifutike, ili kikao kijacho tusione tena matatizo mengi katika swala hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tushirikiane wote kwa pamoja, kwa sababu hivi vikundi viko huko kwenye kata zetu, tushirikiane.
Na mbinu zingine kutoka kwa